Basi ndo kama vile tulivyoongea kwa mara ya mwisho, kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kukamilisha kutoka pale tulipokuwa tumeishia. Tunakusikiliza baba.
Vizuri sana. Umejipanga vizuri. Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Kwa hiyo baba ndio umekuja rasmi. Na nyinyi mnavyotuona hapa, hii ni familia. Tumekaa hapa tunasubiri nyinyi tu ili tueleze kila kitu. Baba. Mimi hapa nianzie kwa huyu. Huyu ni mdogo wake. Ni kakake kaka huyu. Ndio kadume kangu haka. Bwana. Na huyu hapa huyu ni mama yake Nasai.
Asante.
Na yule pale mdogo wake. Bwana. Wote wa kwangu hawa. Na mimi hapa ndio baba yake. Sasa nilikuwa naonyesha tu ile ndio mimi. Vijana karibuni baba.
Asante sana.
Kwa hiyo mko tayari kwa sababu hapa kwetu katika kuwa kuna mambo ya mila, desturi zetu, mahari na nini na nini, mko tayari ili na nini mlipe?
Tumejipanga na kutokana na kwamba ndo dhumuni kubwa lililotuleta, kwa hiyo tungelifanya haraka haraka ili mambo mengine yaendelee.
Hebu nipeni kale karatasi kangu, maana nilishaandaa tayari, niwasomee baba. Maana sisi tuwasomea alafu baadaye tuachania, mnaweza mkishalipa mkaenda naye kumbukumbu. Miwani yangu nimeacha mbali, lakini mtaona. Sasa baba, hapa kuna za baba mtu, nitaanzia za baba mtu. Mbuzi 8 baba na ng'ombe 4 zenye mapembe makubwa makubwa. Hizo za baba sio zingine baba. Alafu baba, baada ya hiyo tutakuwa na za mama mtu, hizo zinapungua kidogo. Baba baba mtu, mama mtu mbuzi zake 4 tu. Mbuzi 4. Na hiyo sio nyingi, na ng'ombe wawili tu. Hao ng'ombe wenye mapembe sio makubwa kubwa sana, hata akipungua mapembe madogo madogo. Baba. Sasa baba, tukaona baba, hiyo sio nyingi sana, tukaona tujumlishe kwa pamoja. Mama, nakumbuka yote kwa pamoja. Hapo sasa ukiweka na mkaja nani pembe za nani zile pambio za ndevu za bibi na za babu na nini vyote vikorokoro mablanketi nini vyote tumejumlisha milioni 7.5 tu baba. Na kama pole baba. Na kama pole.
Samahani, samahani.
Na kama mkiona ni kidogo baba, mtaniongeza, mtatuongeza kidogo. Si ndio jamani? Mtaniongeza, mtatuongeza kidogo. Si ndio jamani? Hiyo ni kutokana na hali yenu. Ilivyokuja ndio hivyo hivyo. Si ndio mama? Sema utaolewa tu sasa. Utaolewa, wamejipanga hawa. Si ndio mama?
Semi nitoke.
Utoke.
Baba, namuomba mara moja tu.
Haya, umeenda njama.
Siongee naye tu kidogo.
Haya. Anaenda njama. Anaenda njama kidogo ili wakaweke mambo sawa, si ndio?
Wala njama enda chemba.
Ndio hiyo hiyo, anakurekebisha mambo, alete vitu hapa. Si wale walivyojipanga mama. Tusubirie sasa waje.
Sasa wewe umeniambia nini? Kumbe ndo mna njaa kwenu kiasi hiki. Wewe uliniambia wamesema 600,000 wewe. Sasa hapa mzee anasema milioni 7 sijui na nusu.
Hivi wewe, hujui kama umejikoroga mwenyewe? Umeenda kuvaa hizi suti. Haya, umezitoa wapi hizi suti?
Hii nimeazima hii.
Hapo ndio ulipoharibu.
Nimeharibu nini bwana wewe? Hali yangu naijua fika. Wewe kumpanga mzee. Mimi nimevaa hivi ili nije nitie adabu hapa kidogo.
Babangu kataja hela kutokana na mavazi uliyovaa. Na mazingira yote uliokuja. Alikwambia uje na gari nani? Alikwambia uje na suti nyumbani kwetu nani? Wakati mimi nishampanga babangu na babangu kila kitu.
Vile vyote si nimeazima ili ni angalau siku ya kwanza.
Ndio umejiponza.
Wazungu wanasema first impression Kudibila, yaani ule muonekano wako wa kwanza ndio unaweza ukawa wa mwisho. Sasa mimi nikajua acha nikatia adabu ukweni.
Na baba yangu hapo hapo sijui nini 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 nini, nenda amechukulia muonekano huo huo, ndio maana akataja hela nyingi.
Njaa tu, ananiuzia nini? Mtu ana njaa, ana njaa kama nini? Oh, milioni 8, sio mbuzi, sio kalikwenda kakarudi. Vyote hivyo vya nini kama sio njaa? Ananiuzia nini? Ndoa zenyewe za siku hizi shida tupu. Mtu anaenda kukupangia milioni na milioni 8, mimi nitafanya nini? Eh? Kwani mnakuwa mna njaa njaa hivyo? Tamaa na vitu vidogo. Na maana kama hana mtaji si angesema watu tukahangaika huko tumsaidie mtaji, anakuja kusema milioni 8. Milioni 8 yote nitafanya nini? Milioni 8 kwa ajili ya nini? Watu wanaona nampunguzia mzigo nyumbani kwake, badala ya kwamba ashukuru, ananiletea mimi mambo ya milioni 8. Mimi naitoa wapi? Milioni 8 naitoa wapi? Sina kuuliza wewe na baba yako na wazazi wako mna njaa njaa tupu kwenye familia hapa, afu mnaniambia milioni 8. Kama hataki nikuoe yeye aseme tu bwana, yeye sisi hatujalizika na wewe, mtoto wetu achana naye. Mimi nijue moja kwamba hawa hawanitaki. Milioni 8 mimi naitoa wapi? Milioni 8
Njaa. Nani ana njaa? Nani mwenye njaa kati yangu mimi na wewe? Nani mwenye njaa kati yangu mimi na wewe? Mnazima suti, mmekuja magari ya kwazima, umewezeshwa kulingana na hali yako uliokuja nayo. Kwa hiyo mnaitia fahari mama wa ujinga. Siku nyingine jipangeni kama mlivyo, njoo kama ulivyo na hali yako, na sisi tutakufanyia hivyo hivyo ulivyokuja na hali yako.
Sawa mzee wangu.
Kwa nini usije kwenye hali yako uliyokuwa nayo? Tulishakubaliana, unakujaje hivi sasa? Alafu unasema nina njaa. Nani mwenye njaa? Unatakiwa uje kwenye kwa hali yako ili tukufikirie kwa hali yako hiyo. Tulishajua wewe huna chochote, lakini ulivyokuja na mimi ndivyo nilichokifanya. Kwa hiyo msirudie tena, nendeni sehemu kulingana na hali yenu, msitafute ufahari usio na maana. Haya sasa ninachowaambia. Sasa jipangeni vizuri, mje ndani ili tumalizane kile mlichokuja nacho. Sawa sawa? Mwache habari zenu hizo, mambo hayo msipendi.
Ona ulivyoumbuka.
Baba alikuwa hapa hata kusema.
Nani? Nikwambie ili iweje? Muone vile. Nenda kuazima suti na magari yasiyo kuhusu. Tafuta kwa jasho lako.